Na mtazamaji, mama na mwanawe walinusurika kifo baada ya ndovu kuvamia nyumba yao usiku wa manane wakiwa wamelala na kubomoa upande mmoja wa nyumba hiyo huko Kieni katika kaunti ya Nyeri. Familia hiyo sasa imebaki bila makao huku ikitoa wito kwa serikali kuwapa msaada wa kujenga upya nyumba yao kupitia fidia inayotoka kwa shirika la huduma kwa wanyamapori yani KWS. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa kikamilifu.
Kisa hicho kilitokea saa 9 asubuhi ya kuamkia leo pale Judy Wangechi alisikia mgurumo mkubwa wa ndovu ambao walikuwa wametoroka kutoka msitu wa Mlima Kenya. Judy anasema ndovu hao walianza kwa kula mimea mashambani na kisha kuvamia nyumba yake alimokuwa amelala na mwanawe wa miaka 2 na kubomoa upembe mmoja wa nyumba yao.
Zilianza kuharibu nyumba, zikaanza kubomoa, na kwa hiyo nyumba nilikuwa nimelala na mtoto mdogo wa miaka 2 na sikuweza kutoroka. Nilikuwa naamka mtoto analia, nashindwa kutoroka sababu sikuwa nataka isikie kuna mtu ituvamie.
Judy anasema tangu wavune mazao yao shambani wanaishi kwa hofu, kwani ndovu hao wamekuwa wakivamia makazi ya watu wakitafuta chakula na maji.
Kutoka watu wavune mazao yao wameweka kwa manyumba, na hizi ndovu zinatafuta hizo mahindi. Sasa zinasikia harufu kwa nyumba, sasa zinabomoa hizo manyumba.
Mimi nikaanguka hapo hapo na nikachikwa ni pressure, sababu nafikiri mtoto wangu angekuwa nyumba hii na mtoto, sababu nilikufikiria tena nyumba inabomoa. Sasa kutoka hapo mimi nikakuwa mgonjwa.
Wakazi wa eneo hili wanasema kumekuwa na ongezeko la visa vya mizozo ya binadamu na wanyamapori katika eneo hilo kwa sababu uzio wa umeme uliokusudiwa kuwazuia wanyamapori uliharibika.
Hiyo ndovu sasa ile iliona sisi tunakuja watu wengi, sasa ile ndio ilitoroka ikaingia kwa boma ingine hapa neighbor na ikajifisha huku.
Sasa hapa tunaishi na njia ingine ya kila mara tunakaa tukiwa na hofu, kwa sababu kama mama kama huyo hakuwa na develop ugonjwa kuanzia jana usiku amedevelop pressure.
Familia athirika imetoa wito kwa serikali kuwajengea nyumba kwani hawana makao kutokana na mashambulizi hayo.
Manisaidie sana sana. Kwa hiyo watu wa game mafanye bidii nijengeo nyumba hii yako, sababu sasa vitu yote iko huko, mvua ikinyesha itanyesewa, watoto yako hakuna mahali ya kulala.
Mkurugenzi msaidizi wa eneo la hifadhi la Mlima Hapicha Elema amesema wameanza shughuli za kuwahamisha ndovu hao ili kuzuia madhara zaidi. Margaret Kimathi, NTV.